Asante sana. Mheshimiwa Bunge, amesimama Mheshimiwa Bahati Ndingo akitupeleka kwenye kanuni yetu ya 54 kwamba tuahirishe shughuli ambayo iko mbele yetu ili tuweze kujadili jambo ambalo amelisema ni la dharura. Ameeleza maelezo marefu hapo na sikusudii kuyarejea, lakini masharti ya matumizi ya kanuni ya 54 yako kwenye kanuni ya 55. Ni kweli jambo alilolizungumzia lina athari kwa jamii yetu, lakini ni jambo ambalo sio kwamba ndio limetokea sasa, limekuwa likitokea kwa vipindi mbalimbali na waheshimiwa wabunge wamekuwa wakilieleza hilo jambo. Kwa hiyo sio kwamba ni dharura kwamba limetokea linahitaji pengine maamuzi au jambo ama hatua za dharura. Kwa nini kanuni yetu ya 55 inaweka utaratibu pale yale mambo ambayo yanaweza kushughulikiwa na upande wa serikali, tukiagiza basi serikali itafanya hivyo. Ni yale mambo ambayo tunakuwa inabidi bunge liamue ili serikali ijue nini cha kufanya. Lakini kwenye jambo hili limekuwa likijitokeza na serikali inafahamu nini cha kufanya. Cha kufanya kwa sasa, kwa sababu hizi changamoto zimeendelea kujitokeza hapa na pale, na serikali huwa mnaulizwa maswali hapa, wakati mwingine maswali ya msingi, wakati mwingine maswali ya nyongeza, na huwa mnatoa ushauri mbalimbali kwa waheshimiwa wabunge kwamba wakaongee na wananchi wapande mazao haya, ama wakati mwingine wafanye hili na lile. Nafikiri serikali ilichukulia jambo hili kwa uzito, kwa sababu maisha ya watu sasa, maana hapa imetolewa mifano ya watu maeneo mbalimbali. Hata kama ingekuwa ni mtu mmoja amefariki kwa athari hizo, bado serikali lazima ichukue hatua, hata kwa roho moja ambayo inapotea. Katika mazingira haya ambayo jambo hili huwa linajitokeza mara kwa mara, nadhani ni wakati mwafaka sasa wa serikali kuchukua hatua maalumu na mahususi ya kushughulikia jambo hili ili wananchi ama binadamu wasipate athari kwa wale tembo wanaohifadhiwa. Sasa kwa kusema hayo, naamini kwamba mtachukua zile hatua ambazo huwa mnawatuma wabunge wakaongea na wananchi. Kama kuna maeneo ambayo wananchi wanapaswa kupanda pengine aina fulani ya mimea ili tembo wasiende, basi nendeni huko nyinyi kama serikali, mnao viongozi, mpaka mtendaji wa kijiji ni wa serikali. Kwa hiyo sidhani kama ni jambo gumu sana. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wa elimu, Wizara ya Mali Asili na Utalii mnaweza kulifanya hivyo. Na kwa yale maeneo ambayo inaonekana tembo ni wengi na wanavamia kwa asilimia, yani kwa maana ya kwamba kwa makundi kule, sasa nendeni mkachukue hatua maalum ili lisirejee tena hapa bungeni kwamba kuna mtu ameuawa, kuna mtu amefanywa hivi na mambo kama hayo. Kwa hiyo naamini hili liko ndani ya uwezo wenu, ndio maana nimetumia hii kanuni ya 55. Lakini litakaporejea tena hapa tutaamini mnahitaji msaada wa bunge, kwa hivyo bunge litapewa nafasi ya kujadili kwa wakati huu. Mheshimiwa Msambatavangu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nasimama kwa kanuni ya 54 nikiomba mwongozo wa kiti chako kutoa hoja ya dharura. Mheshimiwa Spika, tunapoongea hapa yapo maelekezo yametolewa na serikali kuwasimamisha mawakala waliokuwa wakisupply mbolea vijijini na sehemu mbalimbali katika mikoa ya Tanzania, hasa nyanda za juu kusini. Mawakala zaidi ya 736 mpaka 800 wamefutiwa leseni tangu jana, hawaruhusiwi kutoa mbolea yoyote na kuuza mbolea yoyote. Kwa hiyo imeleta kero kubwa kwa wakulima, wanataka mbolea, na sasa hivi sehemu nyingine katika Tanzania ni sehemu za kukuzia mazao, ni sehemu ambazo wanapanda mazao. Kwa hiyo imeleta kero kubwa, wakulima wanashindwa kupata mbolea. Kwa hiyo tangu jana mawakala hao hawaruhusiwi kutoa mbolea. Tunaomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika, wakulima wafanye nini? Ni namna gani tunaweza tukasaidia, kwa sababu bado tulikuwa tuna upungufu wa mawakala wa kugawa mbolea vijijini. Sasa wametolewa 700 katika mkoa wa Iringa, nadhani tumebaki na mawakala mkoa mzima, tumebaki na mawakala wawili tu wanaoweza kusambaza mbolea na ambao ni wadogo. Kwa hiyo imekuwa ni kero kubwa.
Sawa,
Ninaomba Mheshimiwa Spika, kiti chako kitoe mwongozo tuweze kujadili hoja hii. Naomba.
Mheshimiwa Msambatavangu, nimeelewa hoja yako. Sasa ili niweze kujua ni jambo la dharura au hapana, sababu ni nini?
Sababu wao mawakala kwa kuwa hawakuitwa na kupewa sababu yoyote, hawaelewi ni kwa nini wamesimamishwa. Lakini mimi katika kufanya uchunguzi wangu na niliongea na Mheshimiwa Waziri, anasema sababu ni baadhi ya mawakala Kuonekana kwamba wamefanya fraud kwenye utoaji wa mbolea za ruzuku. Lakini hoja yangu ni hii hapa. Kama mawakala wamefanya fraud, je, tunazuia sasa mbolea isitolewe ili mazao yaende yakaribike tukose chakula?
Waheshimiwa wabunge, mtagundua yupo naibu waziri hapa, sijamsimamisha kwamba na yeye atoe hayo maelezo kwa sababu sina taarifa maalum ambayo nitamwambia Mheshimiwa naibu waziri aijibu, lakini kwa maelezo ya Mheshimiwa mbunge ambaye ameeleza hapa na yeye ametupeleka kwenye kanuni ya 54 kwamba ni jambo la dharura kwa sababu kuna mawakala ambao wamefutiwa vibali ama leseni za kuuza mbolea. Sasa nikataka kujua sababu ni nini ili nijue ninapotoa maelezo hapa, maana yeye mwenyewe kasema jambo la dharura, alafu pia akasema mwongozo. Maana hapa huwa tunasikiliza, ndio jumba la wananchi hili, pamoja na kufuata kanuni zetu, lakini lazima tuangalie athari ambazo wananchi wanazipata. Sasa kwa maelezo aliyotoa Mheshimiwa mbunge, anasema kumekuwa na udanganyifu. Ametumia neno la Kiingereza kwa maana ya kwamba mawakala waliofutiwa hizo leseni kumetokea udanganyifu kwenye mbolea za ruzuku. Sasa hata mimi hapa sipendi udanganyifu kwenye mbolea ya ruzuku kwa sababu serikali imelipia. Yaani sio kwamba ile mbolea inapatikana bure. Serikali imeweka hapo pesa yake, lakini pia mwananchi na yeye anaenda hapo anaongeza pesa yake ili aweze kupata hiyo mbolea ya ruzuku. Kwa hiyo kama kuna udanganyifu ni halali kabisa wao kufutiwa leseni. Kama kuna udanganyifu ni halali kabisa wao kufutiwa leseni, kwa sababu wote humu ndani tuna wananchi ambao ni wakulima. Sasa wakifanya udanganyifu maana yake wanaibia serikali, na sisi ndio tunapiga kelele za ufisadi humu ndani. Kwa hiyo hatua zinapochukuliwa za kuzuia wizi, lazima na sisi tuone kwamba ni hatua nzuri, kwa sababu zinatupeleka sehemu nzuri kama taifa. Hatuwezi kuwa kwa mlango mmoja tunataka kuzuia huo uharibifu ama wizi, alafu mlango mwingine tutauruhusu. Hapana. Na sisi kama bunge hatutafika mahali hapo. Sasa kwa sababu ziko athari ambazo ni za dhahiri kwa idadi ya watu ambao wamezuiwa kuuza hiyo mbolea ya ruzuku. Idadi hiyo ni kubwa, kwa hivyo athari zitakuwa ni kubwa. Kwa sababu hiyo, Wizara ya Kilimo, mtazame sasa yale maeneo ambayo mmewafungia hawa leseni, mtafute njia mbadala ya hao watu kupata hiyo mbolea ili kilimo kiendelee. Mtafute njia mbadala, sio kwamba wale sasa mwarudishie kazi kwa sababu wananchi tunalalamika. Hapana, wizi hauruhusiwi kwa yeyote yule, awe ni wakala wa mbolea, awe ni mwananchi yeyote, hairuhusiwi. Na ndio maana humu ndani huwa tunapiga kelele hizo, na wengine huko nje wanaona pengine tunachelewa, lakini tunachelewa ili tufuate utaratibu fulani. Lakini wale wote wabadhilifu wa mali za umma tutashughulika nao, ikiwa ni pamoja na hao ambao serikali imeshaanza kuifanyia kazi. Kwa hiyo mimi niwaombe kwa sababu limeletwa hapa kama hoja na Mheshimiwa mbunge na kwa uzito aliyolieleza, Wizara ya Kilimo, chukulieni hoja hiyo kwa uzito. Maeneo ambayo mmewafutia leseni mawakala wengi, pelekeni mawakala mbadala au tafuteni njia mbadala wananchi wapate mbolea kwa wakati. Waheshimiwa wabunge, baada ya kusema hayo